Yaani mwenzenu huyu mgonjwa Teofrida alipigwa radi ana mwaka mmoja, tulikuwa watatu. Mwenzetu ndio hakuongea tena, hakusimama tena, na mimi mwenyewe nilianza kuongea kwa muda mwingine, mpaka leo analala ndani, namuguza hivi hivi. Kwa sasa hizi ana miaka 26, naendelea kumuguza tu. Asante, nashukuru.
Asante, pole sana.
Asante.
Samani, mlipigwa radi mkiwa wapi? Hapa au ni sehemu nyingine?
Kijijini, tulikuwa kijijini,
Shambani.
hamna nyumbani,
Kijiji gani hicho?
Lusitu.
Katika watatu wengine wanaendeleaje? Wewe?
Wengine hawajambo.
Okay. Sawa, kikundi cha Tumaini wameona waje kutembelea, kushika mkono, pengine una kipi cha kuzungumza kwa upendo huu ambao wameamua kuonyesha?
Yaani jamani, mwenzenu nasema asante na washukuru, mbarikiwe. Mungu awabariki, yaani abariki. Nashukuru sana kwa msaada huu.
Asante, asante,
Nasema asante, mbarikiwe na Bwana.
Asante.
Na unapitia changamoto gani sasa kutokana na hali ya mtoto na unamuuguza kwa muda mrefu?
Mtu kwa saizi, kwa changamoto saizi homa zile hazipo. Maana alikuwa anaumwa muda wote. Muda wote kutembea nao mitaani hospitalini, lakini kwa saizi namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Kwa mujibu wa mama mzazi wa binti Teofrida, Bi Joyce Kilasi, amesema tangu Teofrida apate ajali hiyo ya kupigwa na radi amekuwa hana uwezo wa kuongea wala kutembea, ambapo inamlazimu yeye na familia kutumia muda mwingi kutoa huduma na uangalizi.
Yaani mwenzenu huyu mgonjwa Teofrida alipigwa radi ana mwaka mmoja, tulikuwa watatu. Mwenzetu ndio hakuongea tena, hakusimama tena, na mimi mwenyewe nilianza kuongea kwa muda mwingine, mpaka leo analala ndani, namuguza hivi hivi. Kwa sasa hizi ana miaka 26, naendelea kumuguza tu. Asante, nashukuru. Yaani jamani, mwenzenu nasema asante na washukuru, mbarikiwe. Mungu awabariki, yaani abariki. Nashukuru sana kwa msaada huu.
asante, asante.
Mwenyekiti wa kituo cha Tumaini Bwana Jackson Mwagama amesema kuwa baada ya kutambua changamoto zinazoikabili jamii, wametenga fedha kutoka kwenye mapato yao na kwenda kuwaona watoto wenye mahitaji maalum katika kituo cha kulea watoto cha Compassion mjini Njombe pamoja na kumuona binti Teofrida.
Kama kikundi mama, tumeleta mahindi debe 5, maharage lita 10, mfuko mmoja wa sukari, white wash box moja, mafuta lita 5 pamoja na Pampers.
Baadhi ya wanachama wa kikundi cha Tumaini akiwemo Matola Mtega na Talita Mwashamba wameeleza namna wanavyoguswa na watu wenye mahitaji maalum na kisha kutoa wito kwa jamii kuendelea kuwasaidia watu wasiojiweza.
Sasa tuna takribani miaka 3 hatujahudumia, ndo mwaka huu ilikuwa ni lengo la kuhudumia, ndo namba moja tumeanza kuhudumia kwa watoto kule yatima. Tumekuja kumuona mhitaji mmoja wetu hapa. Pia tuna wahitaji wengine wako shule ya msingi Kambarage. Natumaini hitaji lao likikamilika la zile wheelchair, baskeli zile za kutembelea, tutakwenda kuwaona nao pale shule ya msingi Kambarage.
Kwa hiyo tunaomba wanajamii wenzetu waweze pia nao kuguswa, kuwasaidia wenzetu, maana watoto yatima hawakupenda wawe yatima. Hata sisi watoto wetu wanaweza kuwa yatima. Kwa hiyo tukijenga ratiba za kusaidia watoto yatima, tunadhani watoto wetu watakuwa hawana maisha magumu sana.
Kikundi cha Tumaini cha mjini Njombe kimetoa misaada ya zaidi ya thamani ya shilingi milioni 2 kwa watoto wenye mahitaji maalum kutoka kituo cha watoto wenye mahitaji maalum cha Compassion, na msaada mwingine umetolewa kwa binti Teofrida Kilumile mwenye ulemavu wa viungo.
Kwa upendo wa Kristo,
Tumtumikie na kuwajibika.
Tumtumikie na kuwajibika bila kuchoka.
awali ya yote, kwanza napenda nijitambulishe. Mimi naitwa Sister Cecilia Alexander Sasi, ni mzaliwa mkoa wa Mara, natokea Butiama. Niko hapa na pamoja na Sister mkurugenzi, Sister Lucia Mikaeli Mloya ambaye ndiye mhusika wa kituo hiki. Tuko pamoja tunafanya naye kazi hii hapa.
Ninayeongea pia ni Sister Matron wa watoto. Kwa hiyo nashukuru sana kufika kwenu hapa kikundi hiki cha Tumaini. Sina cha kusema zaidi ya kuambieni asante. Ninawashukuru sana kwa kufika kwenu hapa. Ninaombea baraka nyingi za Mwenyezi Mungu. Mungu azidi kuwatia nguvu. Ninajua kwamba hivi vitu ambavyo mmevileta hapa sio kwamba mmeviokota. Mmehangaika, mmeteseka, mkaja kuangalia watoto wetu hao. Kwa hiyo mimi binafsi napenda niwashukuru sana kwa niaba ya Sister Mkurugenzi, napenda niwashukuru sana sana sana. Mungu azidi kuwabariki sana na tunazidi kuwakaribisha tena mje kututembelea. Basi sina zaidi cha kusema, ila tu kwa kifupi nilikuwa napenda tu niwafahamishe kwamba hao watoto mnaowaona hapa ni watoto yatima, lakini sio wote ambao ni watoto yatima, wako mchanganyiko mchanganyiko. Yaani katika uyatima wao kuna wengine ambao wanatoka kwenye mazingira magumu, ikiwa ina maana kwamba wale wengine waliokuwa katika mazingira magumu, wengine wana wazazi lakini hawana uwezo wa kuwasaidia. Na katika mazingira magumu wao pia kuna wengine ambao wana changamoto za maisha kutoka kwa wazazi wao, wako hapa. Na katika hao watoto yatima ndio kuna wale yatima wenyewe, watoto wanasema watoto wakofu, ndio tunao hapa, ndio watoto tunaowalea hapa. Kwa hiyo jamani, nisiongee mengi zaidi, nasema tu karibuni sana, Mungu azidi kuwabariki sana.